Mtazamaji wa Global TV Online, kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo Septemba 6 mwaka 2019, aliyekuwa mkurugenzi wa uthaminishaji almasi na vito Tanzania TANSOT Archard Kalugendo na mthamini wa almasi wa serikali Edward Rweyemamu, ambao ni waajiriwa wa Wizara ya Nishati na Madini, leo wamefikishwa mahakamani Kisutu kwa kesi ya uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2.4. Kesi hiyo inayowakabili watuhumiwa hao, ambayo jalada halisi liko ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, imepelekwa mahakamani kwa ajili ya kutajwa na kusikilizwa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi. Wakili wa serikali Elizabeth Mkunde amedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya madai hayo, hakimu Shaidi aliahirisha kesi hiyo hadi Septemba 20 mwaka huu na washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka la kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2, ambapo wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Agosti 25 na 31 mwaka 2017 katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Dar es Salaam na Shinyanga. Washtakiwa hao wanadaiwa kwa pamoja na kwa vitendo vyao wakiwa wathaminishaji wa almasi wa serikali na waajiriwa wa wizara hiyo waliisababishia serikali hasara ya dola za Marekani milioni 1.1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.4. Endelea kuifuatilia Global TV Online na pia usisahau kudownload application yetu ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwa wale wote ambao mnatumia simu zenye iOS pamoja na Android. Mimi ni Felista Masai.
Uongozi wa Global TV unapenda kuomba radhi ndugu, jamaa, marafiki na yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine ameathirika na kuumizwa na kosa la kukiuka kwa makusudi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta au maudhui mtandaoni ya mwaka 2018. Hatua hii imesababishwa na Global TV kuchapisha kimakosa picha jongefu za miili ya watu waliofariki kwa ajali ya moto uliosababishwa na gari la mafuta huko Msamvu mkoani Morogoro mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2019. Uongozi wa Global TV unaahidi kuhakikisha kuwa kituo kinafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, weledi na taratibu za utangazaji. Tunaahidi kuwa kosa kama hili halitajirudia tena.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.